Wa Azam FC. Hawa bwana wanajulikana kama Twins kutoka Azam pale Chamazi. Hawa ni kindakindaki kabisa. Wao wenyewe wanakwambia ukiwachana humu ndani kuna maiskrimu, sijui kuna maunga ngano, sijui kuna mastrawberry, kuna mavanilla, kuna unga, Yogurt zote unazikuta humu ndani.
Yogurt.
Lakini yote kwa yote watajitambulisha hapa, lakini tutazungumza machache baada ya gemu ya Mbeya City dhidi ya Simba kuweza kumalizika kwa 1-0, lakini tutagusia wana mechi hapa kutoka kwa Young Africans, wao wamejipangaje, lakini mechi zote kwao ni tafu kweli kweli. Kuna CRDB, lakini vile vile huku kuna ya ligi. Kama kubwa kwema, Mambo anasemaje?
Kwema kwema. Mungu anasaidia.
Hebu tuanze kwa kujitambulisha kwanza, kuna baadhi ya mashabiki waweze kuwatambua.
Mimi naitwa Otimbi aka Mchina wa Azam FC.
Okay.
Naam.
Okay, turudi kwako ndugu yangu.
Mi kwa majina naitwa Ali Abdalla, lakini kwa jina la kisanii naitwa Timbilio aka Mchina wa Azam FC.
Kwa kuna Otimbi na Otimbilio Kutoka Azam FC.
Timbilio, naam. Azam FC.
Sasa tuzungumze kwa uchache. Kuna game hapa imetoka kumalizika muda si mrefu kati ya Mbeya City dhidi ya Simba. Kwa ufupi tuzungumzie mchezo, umeweza kuonaje? Wakati tunaangalia pale katika kibanda umiza, kuna baadhi ya watu walikuwa wanapiga makelele sana, huyo nanili Lwemba mtoe mtoe. Yani inaonekana kwamba zamani ilikuwa Chama, sasa hivi Lwemba, Chama wa mzungumzi, yani kaa kuna Simba ieleweki hivi.
Kwanza kabisa nianze kusema hili neno Simba tulitoe.
Kwa nini tena?
Hakuna Simba anakaa mjini. Simba yuko Dar es Salaam Zoo, maonyesho hapo Kigamboni Sabasaba. We Simba anakuwa dhaifu kama vile kucha hazikwaruzi.
Kwa Simba leo ilikuwa dhaifu sana.
Sio leo. Ndio siku zote na ndio uhalisia. Hata game ya nyuma zidi ya Pamba tuliangalia ile papatu papatu nyingi. Kobisi kidogo alirudishiwa mali kama uliona kataka kuchoma ile ya Pamba ile kwanza. Hii ya leo marudio ile akaupiga na utosi.
Ya Pamba
Oh, asingekuwa na komo yule. Tungekuwa tunasema mingine. Kwanza nilivyoiangalia Simba, kwanza ilikuwa na wachezaji wote.
Ndio simame kwa huku bwana.
Umeona? Ilikuwa na full mkoko. Hakuna sababu. Umeona sijui Kagoma, Clatous Chota Chama babu yule ana umri wa Bikidude. Lakini wanamtumia Clatous Chota Chama, tunadanganyana nini?
Nani tena? Bwana kachukua wewe, unajua mchezaji bora wa mechi mfululizo mara 5 NBC.
Sasa ukizitaka hizo hapo kwetu si ndo kama zenyewe hivi.
Zimejaa Upela supu, yani hadi kabati alifungi.
Feila Sufi anayo. Jana akachukua Jakamo. Mchezaji katoka majeruhi hajacheza mechi kibao.
Ligi ya Mashujaa. Mechi yenu jana.
James Akaminko, alafu anakwenda anachukua kwanza anafunga bonge moja la
Man of the match.
Bonge la goli.
marehemu Mzee Kashasha anasema triple booster fantastic buster huko anapotaga njiwa.
Fantastic.
Nisikupeleke huko kwanza kutamu kwa Pepi Ibengeola, nikurudishe huku kwanza kwa paka wa Bunju. Si tunawaita paka wa Bunju kwa sababu paka ndo anakuaga na makazi rasmi sehemu za shombo shombo ndo anakaa. Umeona? Kwa hiyo Bunju kule kuna bahari. Paka la Bunju limeenda kukaa kule, halina uwanja. Sasa kwa mfano makao makuu yao yako pale kwa Machinga Msimbazi.
Simbazi.
Jengo limebanwa liko hivi kama kibubu, nafasi hakuna. Ila sisi Azam tuna utajiri wa maeneo, miundombinu. Mpira aliocheza leo Simba, kwanza unaona timu za Tanzania sasa Simba na Yanga, nikitumia Kiswahili kizuri, zinaubemenda mpira, zinafanya wachezaji wengi wanaonekana wamezeeka hata kama umri bado, majeruhi. Mfano Clatous Chota Chama, hakuna mtu ambaye hajajua kama Triple C Mwamba Lusaka ni majeruhi ameumia. Wanavyomtumia, mimi naamini hizi timu kama kweli wanatumia kuboost, kuwagonga sindano. Chama game na Pamba ameingia kipindi cha pili baada ya mambo kuwa magumu. Leo ameanza hajamaliza mchezo. La kweli anakuwa mfalme wao alivai
Kwa hiyo unaona kwa mfano kama mechi ya leo kutoka ya Pamba ile, Chama kama analazimishwa kucheza
kabisa. Hiyo ni Chama mimi namjua shekhe, mimi mtu wa mpira. Nimemwona Chama toka yuko Zambia, sio huku kwa utopolo na ukoloni au Singida. Toka yuko Zambia, si tunamfuatilia Chama. Clatous Chota Chama wanamlazimisha shehe na watamuumiza. Kweli kawasaidia, si ndo ka assist leo Sasa kama unamfanya vile mtu anahitaji, inakumbuka mwaka 2010 sikosei, Bayern Munich Man United wanacheza nusu final ya UEFA Champions League.
Kasisi
Sir Alex Ferguson anamchezesha Wayne Mark Rooney akiwa hawezi hata kukanyaga hivi, yani kama bosheni, ila Chama kufikia katika level za kina Wayne Rooney.
Rooney ameumia.
Kwa nini unakuja unamtesa? Kwamba wajitafakari. Sisi aliumia Adolf Mtasigwa, Andre Lela, kaka misimu miwili na Azam no doubt. Kaumia James Akaminko tumemzungumzia. Azam no doubt, wachezaji wanaumia kila siku. Jana umeona kikosi anaanza first 11 ni kuanzia golikipa mpaka striker ni Idinado, na tumepata ushindi na limepigwa pila strawberry fresh tu.
Kwa maana yake Azam wana kikosi kipana.
Kabisa.
Wewe unajiuliza she, ngoja kwanza twende taratibu.
Tunaanza na timu gani? Tunaanza na Yanga. Aanze Pacome, aanze Maxi Mpia, aanze huyu anamuita Starboy huyu nani?
Okelo.
Okelo sijui, waanze akina Duke Abuya, Mudasiri, Pacome wote na Diarra.
Pacome nani?
Nje anabaki nani? Tukiacha unafiki. Sitaki jibu lako kwa sababu unajua. Tunarudi Simba. Aanze Clatous Chota Chama, aanze Gue, umeona aanze Mpanzu, Kobi Sigolini, Rushine Derrick aanze, Kapombe, umeona?
Panzu. Kapombe.
Kibabage sijui, afu beki Kibabage da watu wanaimba nyie mpira wananajisiwa sana. Nje anabaki nani Simba? Jibu ni hakuna. Azam ni shule ya soka. Kama nchi yetu kweli itajikita katika misingi ya football, itaacha siasa. Kesi za mpira zitaamuliwa katika mahakama za kimpira, hazitaenda katika serikali. Kesi ya mpira inaenda kuamuliwa Ikulu ndio ichezeke. Azamu sio pointi 10, sioni kama kuna mtu atasogea. Takuwa tunashinda, tunapiga kwa staili tunayoitaka. Umeona? Kwa sababu sisi tuna miundombinu ya mpira, tuna timu za vijana za kweli. Ukimtafuta kijana wa Azam na kuonyesha anakaa pale, kamtafute wa Simba na Yanga. Unasikia kuna vijana lakini mtu anakaa Tandale kwa Mtogole, mchezaji kibaka anatafuta siku ya mechi, siku moja kabla ya mechi anakuja. Ligi ya Tanzania inalishwa na wachezaji kutoka Azam FC. Unakubali unakataa?
Nakubali.
Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ni ile sagula sagula tulimwaga mnada wa bure, tukawapa kina Aishi Manula, Erasto Nyoni, Kapombe, oh, John Bocco Adebayo striker ambao mara ya kwanza linalipwa hela nyingi.
John Bocco.
Azam FC striker pigwa kabisa lenye migoli mingi ni John Bocco Adebayo, anakuja kuchukua mara nne. Wewe uogopi hiyo timu? Sasa hivi kila timu utakayogusa tuna Tepsi Evans mzee, ukimpeleka Simba na Yanga yule ni Allan Okello. Lakini si anahangaika tu kwa mikopo. Kwa hiyo tukitoa siasa za football, Azam FC atakuja kuisogelea na kupeleka haraka haraka, nimpishe kijana mwenzangu. Narudi, nilimsikia yule shabiki wa na yeye
Wa Young Africans.
Utopolo, timu siasa wanadanganywa. Unajua ukiwa na kiongozi mwanasiasa hata mambo hayaendi. Football inatakiwa na watu wa mpira, siasa wasimame watu wa mpira. Simba kuna mwaka fulani mwenyekiti wao Aden Rage alisema siwezi kuondoka madarakani bila kuwajengea uwanja. Hiki kitu ndo kinaenda kuwatokea na Yanga African.
Kwa unahisi Young Africans paka engineer anamaliza misimu yake, mfano ikitokea akashinda katika uchaguzi unaokuja wa miaka 4 ijayo, atamaliza hakuna uwanja Jangwani?
Hawezi kujenga.
Nisikilize hii kesi ya Aden Rage ndo utajua.
Tuzungumzie hii, tuzungumzie hii.
Hawezi kujenga.
Inawezekana kwa sababu baada ya Rage kumaliza akaondoka Simba hamna uwanja, anaulizwa na anasema timu yangu ya taifa, timu yangu, nchi yangu wenyewe ilikuwa haina uwanja, imekuja miaka 60 huko ya uhuru, imekuja kupata juzi. So umeona hata mashabiki wao ndo wanawaharibu, wanakuwa sio watu wa mpira, wanakuambia AC Milan, Inter Milan mpaka leo havina viwanja. Wewe unajifananisha Sheikh na Inter Milan na AC Milan. Uchumi wa kujenga uwanja wanao, sema yule ni utamaduni. Nyinyi utamaduni huo hamna. Utamaduni wetu unaruhusu Simba kuwa na uwanja wake, Yanga kuwa na uwanja wake.
Kwa maana yake engineer hatakuja kufanya hayo mapinduzi ambayo Young Africans kama mashabiki wanayasubiria.
Siamini. Injinia mwenyewe mwanasiasa. Kama unakumbuka, sisemi uongo. Kachukua kagombea nanilio kula za maoni, si alienda wapi kule akakatwa Kigamboni. Ni mwanasiasa. Kwa hiyo mwanasiasa sina tabia ya kumwamini, na ndio maana hata hizi timu zao mimi sisishobokei kwa ajili ya siasa. Vitu vya muhimu vinakufa kwa ajili ya siasa. Simba na Yanga
Kwa hiyo nyie Twins mmezaliwa hamko Yanga hamko Simba.
kabisa. Sisi Manchester United, Real Madrid, umeona tulivyonyoka.
Manchester United.
Alafu tukaja hapa Real Madrid ya Tanzania. Basi lenye timu yenye basi Iriza original.
Kwa hiyo toka Azam haijapanda daraja kipindi kile, sio ilikuwa mwaka 2013 kama sikosei, si ndio?
Naam, ilikuwa inaitwa Mzizima
Ilikuwa inaitwa Mzizima. Nyie mlikuwa mnashabikia timu gani?
Manchester United.
Si tulikuwa kwanza Ulaya tulikuwa Manchester, alafu Tanzania tulikuwa Azam. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa kipindi hicho sisi tuna familia katika viwanda. Baadaye tukawafanya kazi wa viwanda. Kwa hiyo sisi wenyewe tukawa tunapenda yani kile kinachoendelea. Tukawa mpira wa bongo sio sana, sisi watu wa mbele sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kimbelembele vipo na Azam FC vipo. Tunaona vina share na ndio maana tuko Azam. Yule bwana anacheza naye yule Kolo. Mwanangu Utopolo sogea kidogo hapa nipate vibe, bwana nipate mizuka.
Njoo hapa shabiki wa Yanga, kaa hapa tu.
Ka.
Simama hapa.
Huyu bwana sisi Azam tunapenda sifa. Unajua kama sisi tulivyo kama wauni wa ngomani.
Wangomani.
Muuni wa ngomani mizuka ikipanda akisema nakunya, ukimwambia kunya kaliachia.
Nakunya mimi hapa. Kaliachia kweli atusikii.
Umeona? Sasa sisi tunapenda sifa. Huyu bwana alikuwa unbeaten, unakumbuka ile Yanga ile ya Nabi sijui alikuwa anahitaji, ilikuwa Yanga kiboko sana.
Ihefu akaja ndo akaharibu.
Tukaambia welcome Estadio de Migration Chamazi, uwanja wa uhamiaji. Pale kama una vibali una maisha, unahamishwa. Tukachafua shuka chuma hii
Moja.
Moja.
Anaitwa Jibril
Sila.
Sila.
Sila the left shooter alipiga msumari yule anaosema mdaka mishale alikutana na mshale ule ulikuwa mshale wa dhahabu.
Ule sio mshale.
Unajua dhahabu inakuja huku inang'aa hivi chuma. Umeona kadi nyekundu anapata Baka yule beki manguvu nguvu ngungwa anamshika Nasoro Saaduni Ronaldo kabisa Dilima. Tunashinda, tunamchafua Tabora anakuja anamchafua tena, wanakimbia uwanja.
Anamalizia kiulaini.
Kwa huyu mimi namuweza.
Kwa hiyo maana yake wanataka kuniambia katika hii game ambazo zinazokuja hizi mbili za mfululizo, kuna moja ya ligi, kuna moja ya CRDB ya shirikisho. Maana yake nyinyi mnataka kuchafua, hamna mpango wa ubingwa.
Sisi ubingwa msimu huu kwa hesabu za haraka haraka.
Shirikisho.
Naam, tunao shirikisho kwenye NBC, nafasi ya pili naiona.
Tunao shirikisho
Ila unajua kwa nini Ibenge amebaki? Ibenge za ndani kabisa. Ibenge alikuwa anaondoka anaenda Mali kabisa. Ila Yusuf Bakhresa akamwambia Ibenge hatujamaliza.
Mpaka ulete ubingwa wa shirikisho.
Acha ubingwa msimu huo ubingwa sisi tushachukua kwa sababu hakuna mtu wa kutuzuia.
na kuheshimisha Tanzania na kuheshimisha Tanzania.
Kuna timu ina kidomodomo sana.
Ambao nani Young Africans?
Una la kuuliza.
Unajua
Wenyewe wanajua katika mechi zote Yanga anacheza. Hizi nyingine si maduka. Wewe unaweza kuinunua Azam she.
Hivi Yanga msimu mmekutana nao mara ngapi?
Kwenye michuano serious tumekutana naye mara moja ligi kuu.
Msikize mwandishi alichohoji.
Sasa ndo nimejibu.
Msikize mwandishi alichohoji.
Nimekutana naye mara moja.
Yanga na Azam wamekutana msimu huu mara ngapi? Usiambie mashindano serious. Yanga na Azam msimu huu wamekutana mara ngapi?
Michuano ile hata TFF hawaijui.
mara mbili.
TFF, CAF,
Mara mbili. Mara mbili.
Mara?
Mara mbili.
Sio kweli.
Mara tatu kanifunga moja kimoja, kaja kunifunga kwenye penalty, tumekuja tumesuluhu kwenye ligi kuu kamaliza.
Sasa kumbe kuongea unajua.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Sasa
Umemfunga?
Sijamfunga.
Hujamfunga. Kwa ndo unaenda kumfunga?
Naenda kumfunga ila kwenye ligi namfunga.
Kwenye ligi ndo unaenda kumfunga.
Namfunga.
tuna pepo.
Yaani hilo haipingiki, anajua kwenye ligi lazima kila msimu nimtie dosari.
Namuuliza sasa, unanifunga kwenye ligi, kwenye shirikisho au kote kote?
Wewe nataka uchague nikufunge wapi?
Wote.
Ngojea, wewe unataka ufungwe wapi?
Mimi najua sifungwi na Azam.
Mimi mechi moja nakufunga, unataka nikufunge wapi?
Mimi najua sifungwi na Azam. Sifungwi na Azam. Mimi mechi zote nashinda.
Shewe mtu wa mpira. Mimi nakuuliza swali. Umeangalia mpira wa jana Azam FC?
Nimeuangalia.
Bila Faisali, bila Aishi Manula, bila Feitosi, ile pale kikosi kile kilichocheza jana cha Jacobo.
Azam inacheza vizuri.
Umeona eh? Albogasti kile pale akikompare na Yanga ikiwa full mkoko.
Sasa unajua mpira nao ni uwanjani. Azam ana kikosi kipana, hakuna mtu anayekataa.
Wachezaji wazuri.
Kikosi kipana kweli kweli. Umeelewa? Lakini kuna tofauti. Umeona kwa mfano kama hii mechi ya Young Africans dhidi ya mara mwisho waliocheza. Walicheza na nani?
Ni
Ya ligi
Waliocheza ligi
Mashujaa.
na Mashujaa.
Mashujaa na.
Umeelewa? Mashujaa alidominate mpira kwa muda mwingi sana, kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Mpaka Julio watu wakasema da, Julio leo Yanga kaishika. Lakini mwisho wa siku kuna ukubwa sasa ule wa hizi timu kubwa. Yaani mwisho wa siku utaona, umeona hata Julio alisema Mudathiri magoli yake ile ya ujanja ujanja, yaani yule mjanja mjanja, na ndio ujanja ambao wanaweza kupelekea. Turudi katika pitch alafu turudi katika uhalisia. Wewe unaona kabisa hizi mechi mbili mnagawana au Yanga ndo bye bye? Maana Yanga ukimfunga kwenye ligi, kwangu mimi ndo bye bye. Sheikh Zola hapa bye bye. Baba wanasema Baba Jeni bye bye.
Ana huzuni huyo.
Na kitu hakiwezekani.
Na ukimfunga katika CRDB maana yake ndo Baba Jeni bye bye tena, maana yake wewe unaingia finali na mwingine anaona
Bye bye. Anatia huruma huyo.
Na so kwa kombe
wewe unavyoona kiuhalisia hizi mechi mbili matokeo yako vipi? Nipe.
Kitaalamu kabisa. Wataalamu wa soka wanasema football is a number. Tunakuja kwenye namba. Naanza golini. Ili haipo nakwambia sikuletei siasa, nakuletea takwimu ili uone ana hali gani Yanga. Nakuja golini. Aishi Manula amecheza mechi 14 ana clean sheet 12. Djigui Diarra kipa la mchongo limecheza mechi 18 ana clean sheet 13. Sikosei eh? Si ndio hivyo au hujui pia namba za timu yako? Haya. Tuangalie Feila Sufi, Faisal Salum. Umeona Iniesta wa Bongo, mwenyewe nikimuita Iniesta anafurahi sana, nasikia Mchina wewe. Umeona ana goli na jana hajacheza.
jana hajacheza goli 12.
Mechi chache goli nyingi, alikuwa na adhabu, alishaikula kadi nyekundu. Faisal yule anajiamulia mambo. Anapumzika na akija anafanya mabalaa. Umeona? Ana goli 12.
Msemaje?
12.
Katoa namba zake. Yeah, namba sasa namba watu mtu mmoja mmoja, mimi nakupa namba ya performance ya timu mzima.
Si ndio bado sijamaliza.
Timu inaongoza kwa kufungwa magoli machache, timu inaongoza kwa kufunga magoli mengi. Aenda kukutana na ukuta imara, aenda kukutana na washambuliaji hatari. Yes, yeye kataja sijui Manula, sijui
Dube ndo mshambuliaji hatari.
safu bora ya washambuliaji hatari. Mimi sitaji mchezaji mmoja.
Tumzibe macho Manula, Dube afungi.
Simtaji mchezaji mmoja, kumbuka. Safu bora washambuliaji
Ya washambuliaji.
Hasa mshambuliaji hatari.
ndio timu ambayo imefunga magoli mengi na ndio timu imefungwa magoli
Umemfunga
Magoli machache.
machache.
nani?
Umemfunga nani?
Umemfunga nani na unaenda kucheza na nani?
Au magoli mengi umemfunga nani?
Vilabu vinavyocheza vyote Tanzania hapa sijui nani, kama kuna Manchester yupo naye kafungwa, kama hayupo waliokuwepo.
Kwenye ligi umenifunga goli ngapi?
Azam hujamfunga.
Kabla sijarudi kwa Twins, katika hizi mechi mbili labda tumalizie mambo ya dakika moja pale.
Naam.
Tumalizie hizi mechi mbili unazionaje?
Naam. Naam.
Mnagawana, wewe unachukua moja, Azam anachukua moja, inakuwaje?
Mimi siona kugawa kwa sababu vyote muhimu. Vyote muhimu. Kwa sababu vyote nataka nitetee ubingwa wa shirikisho, nataka nitetee ubingwa wa ligi kuu.
Wa ligi kuu.
Ingekuwa labda ninacheza vikombe vao ajabu ajabu sawa, ningesema naweza kukuachia. Lakini vikombe vilivyokuwepo hivi vyote muhimu na vyote vina umuhimu kwangu mimi. Hata kocha mwenyewe kwanza, hata engineer akikaa na ile benchi la ufundi na wachezaji, umeona bwana, wanaambiwa kabisa haya makombe yote muhimu.
Hatima ya utu iko kwenye mikono ya Azam.
Sisi tushachukua makombe ndani ya mara tatu mfululizo.
Hiyo nayo.
Kwanza shirikisho, sijui ligi mara 4 mfululizo. Ili hapa mara 3 mfululizo hii.
Mwamnyeto anacheza anakaa benchi.
La FA. Kwa hiyo nataka kuchukua mara 4 mfululizo.
Anakaa benchi Mwamnyeto.
Mimi nataka anacheza na Yopa, sio na Yopa. Mimi wote nakuchezeshea.
Mwamnyeto yupo.
Anaenda kucheza na nani? Damalo anacheza fullback namba 5.
Bwana, tukimaliza mimi nataka mrudi tena na huyu bwana mimi nitamzuia.
Steka anacheza Mwanengo, Steka anacheza Mwanengo, Steka anacheza winga anacheza Dimundi Juni.
Asa Mwanengo ndo mchezaji huyo.
Hiyo ndo kikosi chako hivyo.
Oya, sasa umeona sasa.
Naenda kumfunga Azam. Yala simtaje sijui Dube sijui Pacome sijui.
Huyo anataka apigwe 10 huyo na Ibenge yule.
Maana wote ziwataje. Anacheza Mwanengo, Edmund Juni, Buba.
Hiyo
Ndio kikosi chako hivyo.
Kwani Edmundi hamjamsahau nyie Edmundi?
Na anaenda kufa.
Si mna kesi naye nyie.
Na anaenda kufa huyo.
Tumalizie, tuna sekunde 30.
Naam.
Hii game unaionaje hizi mechi zenu mbili zilizobaki?
kimpira game ni ngumu, ila kila timu itahitaji matokeo, kila alojipanga basi atapata matokeo.
Unaenda Zanzibar, lakini vile vile kuna Kirumba kule. Kirumba hao wanajitamba kama nyumbani.
Nyumbani. Nyumbani sio Kirumba.
Na sasa hivi wana gereza lao wanakwambia. Ushafahamu eh?
Safiri na timu huyo, si tunaenda kesho kutwa.
Guantanamo Bay.
Nisikize sasa, wana gereza lao ambao liko Zanzibar kule Guantanamo.
Guantanamo. Naam.
Kirumba nyumbani kule Guantanamo.
Naam.
Wao umejipanga vipi Azamu? Na nyie najua nyie mna hasira na timu yenu.
Kwanza mwandishi unanichanganya ukiniambia tunaenda nyumbani.
Unaenda nyumbani kwa hawa.
Huyu sio nyumbani kwao.
Okay, sawa.
Wewe na uwanja.
Huyu uwanja hana yeye popote kambi yani, umeona?
Sawa,
Kwa hiyo hiyo mechi iko neutral. Kifupi ajiandae.
Neutral ground kweli.
Faisal kama Faisal katoka kumzungumzia, katoka kufanya maajabu kwenye uwanja ule ule. Kwa hiyo anaujua ule uwanja.
Na message ya Fei hapa jana usiku na chat naye kuhusu game hiyo.
Kwa hiyo alichokifanya kwa wale Makolos Dadi, basi ya Matopolo ndo atachokipata.
Na message ya Fei.
Kwafanyaje?
Alichokifanya kwa Makolos Dadi, Matopolo nao ndo atachokipata hicho hicho. Dawa ile ile. Faisal yupo pale pale na game haiwezi kuisha bila Faisal kufunga.
Kwa Faisal aliumia, kwa mmemwacha kwa sababu ya hizi game za Yanga hizi.
Hiyo ni mechi plani, hatutaki kusema.
Sisi
Umeona?
Kwa hiyo soka makule watu wanamforce.
tunapumzisha sio kauka nkuvae.
Hakuna shindano pale, sindano hamna, kauka nkuvae.
Kauka nkuvae.
Nguo zote kwetu mpya. Yaani ukimtoa Albogasti, yani sasa kule kwenu mmeliingiza dudu gani?
Lakini inawezekana kule Guantanamo pamoja na Kirumba Faisal bado akawa hana utimamu wa mwili, mkamwacha na mkacheza.
Nikwambie kweli, Faisal mzima.
Faisal, ngoja kwanza. Faisal kifupi, anytime yuko utimamu. Ndio maana yani cha kwanza kuchagua kuja Azam.
Ndo nikasema mfano tu. Hana utimamu,
Wakumbushe tuliacha wachezaji wote walioitwa Taifa Stars.
mkamwacha Faisal. Sababu watu wanasema kwamba Faisal ndo roho ya Azam FC, mkamwacha Faisal hana utimamu.
Wakumbushe Zanzibar tukaenda kucheza nao. Faisal hakuwepo Zanzibar kule tukaenda tuta nao.
Kifupi sisi kwa sisi mashabiki tukimwona Ibenge kwa uwanjani basi tunajua ubingwa yani ushindi tumepata.
Basi. Huyo ndo Faisal wa mwisho.
Faisal sijawahi kumuona akipanga kikosi. Ila Ibenge
Ibenge ndo
Game fulani.
tunasema hivi, Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge, Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge.
Anaitwa Pepi.
Bwana, in Ibenge we trust anytime.
Benge ola.
Kwa hiyo si in trust.
Trust, ni Benge trust.
bwana kaza anayemalizia hapa. Naona unacheka.
Unajua nimecheka nyimbo yao walioimba Ibenge koche.
Wana kibarua kizito mwenyewe anajua. Kocha wa mpira.
Wakipitaga sasa tunapenda sana kuimbaga hiyo nyimbo. Naamini nitawakumbusha na nitaimba hiyo nyimbo.
Kwamba mnamkubali, kwamba anamkubali yani.
Mimi nitaimba hiyo nyimbo. Watapita hapa. Mimi ndugu zangu. Watapita hapa. Bwana wachelewage kupitaga kule. Huyu bwana, huyu huyu mmoja alipita, umeona huyu?
Wanatuzibia njia. Umeona wameanza kumchezea rafu.
Umeona huyu? Umeona huyu? Huyu alipita hapa Jino nyinyi matwisi mnanichanganya. Mmoja hapa pita jino, maana jino mmoja kwa jino, mmoja hapa alikuwa jino, mmoja hapa kwa jino.
Bado hujachanganyikiwa hiyo tarehe 20 ngapi ndio atachanganyikiwa. Kesho kutwa hapo ndio utachanganyikiwa.
Mmoja hapa ngoja kwanza nikumbusheni kwanza. Mmoja hapa alikuwa jino linamuuma baada ya mechi ya Zanzibar ile. Alipopita hapa Ibenge koche bwana, jino akasema yaani
Hawezi kuimba tena.
Porojo hizo si
Muulize hiyo Zanzibar nilicheza na nani? Sio na Yanga.
Yanga.
Sijacheza na Yanga.
Yanga umecheza na nani?
Nimecheza na Aziz Ki, nimecheza na Aziz Ki.
Acha ya ziki ya juzi.
Ya, na Wydad.
Ya juzi.
Na Wydad, ningesemea Wydad kitu kingine bwana wewe.
Oya we, Azam ndo timu ya kwanza kukusanya alama nyingi
Kwa hiyo huyu umeona?
Ya Wydad ya juzi.
kwa muda mchache, imeenda
Juzi
Nazungumzia
katika
mimi sijacheza
juzi.
hatua za makundi.
naye Unguja huyu.
Hiyo nazungumzia juzi hiyo. Na hata mimi naamini kabisa mwandishi. Hao watakuja tena, kuna mtu atamwa jino hapo.
Lilikuwa kombe gani juzi?
Juzi
Kuna mtu anasema amekata
Juzi ilikuwa kombe gani?
Kwa Ibenge koche haitokuwepo.
kimeo.
Wenyewe wanaipenda hiyo.
Sisi tutaimba. Sisi tunaimbaga hapa. La yake hapa tunaimbaga.
Wanamjua.
Wao wanashindwa kuimba. Tunaimba hata kwa kukosea kosea. Tujibenge koche, kumele koche, mnasha koche, koche.
Wenyewe kumbe mnajua kama kocha Ibenge.
Tutawakumbusha na tutaimba.
Neno moja kuambia mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Azam kuelekea katika hizo game zenu mbili za kusaka ubingwa.
Mechi ni ngumu kweli. Hiyo nakiri kweli. Yaani kimpira mechi ni ngumu, tena mechi tight kweli kweli. Yaani hata Yanga nyo wakikaa na focus katika yani katika hata mechi hii ya CRDB hii sio nani, hii hiyo mechi ya ligi ya tarehe 24.
Hizo mechi mbili ya ligi.
Unarukaruka, si zote muhimu hizo.
Hiyo ni mechi muhimu sana kwetu kabisa.
Mechi muhimu sana.
Yaani mechi muhimu kabisa. Na hata Yanga nyo akikaa viongozi, mashabiki nyo tunajua kabisa kwamba tuna mechi ngumu, mechi tough, ubingwa upo mikononi mwa Azam. Tukifanya vibaya hapo tumekosa ubingwa. Ila naamini kuna asilimia 95 mpaka asilimia 100 kupata matokeo.
Mechi ngumu 95%, hebu uweze hapo mechi ngumu.
Tumalizie sekunde 10. Mnaelekea katika hizi game mbili ambazo hata kwa upande wenu vile vile ni ngumu, si ndivyo? Kwa sababu najua kwamba katika mechi ya ligi nyinyi mkifungwa na Yanga hampotezi kitu. Sana sana tutakuwa labda tunakimbilia zile nafasi yetu ya tatu isishuke, labda mkafika nafasi ya 4. Lakini kuna hii mechi ya CRDB ambapo kuna ubingwa endapo kama mkifika finali na mtu kukutana naye finali ukaja ukamfunga. Neno lenu la mwisho katika hizi mechi mbili dhidi ya Yanga.
Kwanza unaposema tukifungwa tupoteze kitu, umetuchukulia Azam kama KMC. Tombe lazi KMC sasa hivi akifungwa ndo apoteze kitu.
Hapana, yani no. Point yangu ni kwamba yawezekana katika yani ukimbilii ubingwa ndo lengo langu.
Mnafanana tu wote viwanja si mnavyo.
Basi hawa.
Yani kwamba hata ukifungwa ukimbilii ubingwa, lakini una retain ile nafasi ya kwanza mpaka ya 4.
Ubingwa mpaka sasa hivi Azam ana nafasi tukihesabu alama. Kwa nini? Simba apoteze mechi zote, Yanga apoteze zote, mimi nishinde zote, nachukua ubingwa. Na kwa nini siwezekane?
Kwa bado ubingwa unafukuzia.
Kabisa kabisa, sisi hatukati tamaa. Kwanza kaongea vizuri sana, afu baadaye akatia ushabiki mbele. Alisema wana mechi ngumu, alafu baadaye akaja kuweka 95%. Hivi unamuelewa? Hapo tayari unajua kama shanza kupata bipolar kwamba hajielewi, shanza kuogopa. Ibenge, Master Ibenge. Mara ya mwisho jana anakuibia asili. Tunaondoka alimuita Adolf Mtasigwa. Unajua jana alivaa Msinga. Akamwambia hichi ulichokifanya leo
Kifanye katika mechi ya Yanga.
sio kifanye. Huyu mchezaji ukiwa Azam FC majukumu yako unayajua. Akasema ukienda kukifanya Mwanza hakika sioni, yani Ibenge aamini kwa mastreka kama wanavyotaja. Kwanza yule ni fundi wa midfield, ndio maana pale katikati kuna Yaya Zaidi, kuna Akaminko, kuna Putin huyo, alafu kuna Ninja, yani kumechafuka, mara anacheza kibeku, kwamba muumini sana wa pila la viungo, na ndio maana anafanikiwa Ibenge. Kwamba mimi nina uhakika, sijui ni Mungu, nikitoa ushabiki mechi ya Yanga itakuwa ngumu, ila sio ngumu vile. Kwa sababu gani? Tumeona Yanga anasogeleka. Umesema wewe shahidi, mechi na Mashujaa watoto hawakuwa makini, lakini wao ndo walidominate mchezo. Wameshindwa kutengeneza nafasi na kuzitumia. Azam ni mtu ambaye anatengeneza nafasi na anazitumia. Kwa hiyo kama Yanga atakifanya kile alichokifanya na Mashujaa,
Na Mashujaa mtamfunga.
kuna kupigwa na kuna kutigwa tigwa. Ukipigwa utahadisia bwana nimepigwa, hata kama una kaka utaenda kumwambia, ataenda kumwambia Simba huko Korome. Lakini ukitigwa tigwa hata mdomo hautafunguka.
Kwa hiyo Yanga mnaenda kumtigwa tigwa.
Tunaenda kumtiga tiga. Yaani hata mdomo, jicho lenyewe halifunguki. Mdomo huwezi kufunguka tutakachomfanya akienda kucheza vile. Yanga imekwisha kwa sababu gani? Nimekwambia tena wana kikosi cha kwanza, kikosi cha pili hawana. Hiko cha kwanza chenyewe unarudi Pacome sio yule. Ice cream habari imenyonya imebaki barafu, utamu umeisha. Sisi Azam tuna wachezaji, afu wachezaji wa Azam nisichowaambia na wapasili. Msimu ukifika mwisho ndo analilia mikataba. Yani kingine kama mnakiona kwa Akaminko. Umeona Nado sasa hivi analilia alipo milioni, anataka signing fee milioni 500 mjue.
Anataka mshahara mfike Feitoto. Ataupataje asipoonyesha game na Yanga?
Na bwana, kwa kumalizia, ambao Nado huyo nasikia mmemsaini kumbe.
Kila msimu anasaini wachezaji wa Azam.
Bado si hatujasaini mchezaji wote. Maana Bado si focus yetu kwenye ubingwa.
Nyinyi sasa hivi mnafukuza ubingwa.
Hatuna focus ya kusaini wachezaji wala focus ya usajili. Focus yetu ni kwenye ubingwa. Baada ya mwisho wa msimu viongozi watatuambia, lipo semaji la kafu litatuambia yote. Bwana tumemsaini fulani, hata sisi tutaona, maana sasa hivi bwana dunia ipo kiganjani. Tutaona bwana hapa signing zetu, mida yetu bwana saa 8 tuamke
Ile kuamsha usiku.
Ya kuamsha usiku. Kwa hiyo naamini bado sasa hivi.
Bwana, shukrani sana ndugu zangu bwana. Pamoja, haina noma.
Tuwakaribishe tarehe 19 kwenye safari yetu ya kwenda Kirumba.
Sisi tunaondoka, afu niwaambie mashabiki wa Azam.
Kirumba huko.
Tunaenda Kirumba.
Mwanza.
Sisi ndo mashabiki wa kweli. Yule kapiga bwabwaja hapa, akitoka hapo anaenda kibanda umiza.
Lakini nyinyi si mnaokota bwana.
Si atu we, ngoja. Kuna mtu hataki kokota?
Ndio nauliza. Unaweza kuta kumbe Kazola hana connection ya kokota kusafirishwa. Labda wewe Yusufu.
Tusafirishwi.
Yusufu.
Na kiongozi. Sisi hatuna connection ya kusafirishwa. Ningekuwa na bahati ya kusafirishwa.
Walipelekwa Rwanda.
Ningekwenda kuangalia chama langu.
Walipelekwa Rwanda bure.
Connection.
Wewe una mapenzi mpaka usafirishwe.
Kwa Yusufu anawapigia kabisa.
Hapana.
Wanamkataa Yusufu.
Mchango hapa.
Wanamkataa Yusufu.
Nikonyesha mchango.
Mnamkataa Yusufu. Mnamkataa Yusufu.
Boss, hatusafirishi.
Timu
Hatusafirishi.
Kabisa.
Kabisa.
Mnasafirishwa na nani?
Sisi wenyewe.
Hamna anajilipia.
Sisi wenyewe. Mshabiki.
Wewe unaamini Kazola?
Hamna anajilipia tiketi. Mimi unasikia hilo ndio nawapa.
Mimi namuonyesha mchango 150 300 hapa
Nawapa. Nawapa. Wenyewe wakae kimya wasikilize.
Sikilizeni.
Sikilizeni kwanza ndio nawapa. Mnajua kama mnasafirishwa. Hilo kuokoteshwa, hilo lilianzia Maji Matitu. Hapo Maji Matitu kwa tawi la Azam.
Na nani?
Hao Azam kwa Maji Matitu pale Siloni pale. Kulikuwa na tawi moja la Azam.
Una risiti za malipo?
Mimi nilikataa. Mimi shabiki Mimi shabiki lialia wa Yanga.
Kuna mtu
Mimi shabiki lialia wa Yanga. Mimi upuzio nilikataa.
Kwa hiyo Kazola.
Upuzio nilikataa.
Kazola, unataka kuniambia kwamba Twins hawa Azam hawajatokana mbali.
Yaani hao wanasafirishwa na wanaokoteshwa. Kwa hiyo sio kuwafuatisha.
Una risiti za malipo?
Kwa hiyo tukizungumza za ndani kabisa. Kuna mmoja Simba, kuna mmoja Yanga.
Hao Yanga.
Kaka, umeona hii? Kaka, umeona hii?
Hao Yanga.
Umeona hii? Ngoja, umeona hii?
Wote Yanga.
Hii sasa mimi namwambia.
Bwana, Twin. Kazola za nyewe Yanga Huku mnatafuta maisha.
Yanga.
Mimi
Sisi sio timu za kulisi.
Kateni.
Sisi Sisi ni Azam.
Na sisi sio Yanga. Azam FC.
Sisi ni Azam.
Azam kipindi inainuka ndio Yanga kipindi kile inafanya lele lele.
Bakuli.
Mashabiki wengi wa Yanga wale dhaifu wale wakawa wamekimbilia kimbilia.
Sisi timu za
Tumezikataa.
Hao wamejifanya ila hao ukiwagusa moyoni hao wote Yanga.
Kama nyumbani kwetu tumekataa ulisi wa baba yetu.
Okay. Swali hili hapa Kazola, swali hili hapa. Kati ya Simba na Yanga nani anachukua ubingwa?
Hatujui atachukua atakayeshinda mechi zake. Maana nimekwambia hata sisi tuna uwezo wa kuchukua ubingwa. Hilo kukuzilishia tunaanza tena makombe yote yaliyobaki hapa mbele. Tarehe 21 Mwanza tunampiga Azam. Tarehe no tunampiga
Imekuja kiongozi.
Nini?
Imekuja ndugu mwandishi wa habari. Tarehe 21 tunaanza tutapiga Azam.
Yaani
Ngoja. Mpaka kimbilia kipaza. Nyinyi ndio mnaokatakata clip mnaharibu maisha ya watu. Tarehe 21 liko kwenye damu. Mimi nikilala Azam, nikiamka umeona. Tarehe 21 sisi Azam tunampiga Yanga Kirumba. Tarehe 24 NBC Premier League tunampiga Yanga Zanzibar na nitakuwepo mechi zote hizo.
Na ubingwa mnachukua.
Timu uchawi, timu uchawi.
Kwa sababu ukishamfunga Yanga kidogo si anaanza kuishiwa nguvu.
Tukimaliza hiyo ndo tumecheza finali.
Yaani anakosaga ubingwa kwetu msimu ulioisha kidogo ukosa kupitia sisi, tulimpiga akaja akapigwa.
Mimi naomba hizo sekunde zako, naomba kitu kimoja ndugu mwandishi. Tarehe 24 ndo waga tutakuwa tumemaliza dabi zetu zote za Mzizima hizo. Kama utapata muda tarehe 25, 26, 27 emburudi hapa.
Timu masupu.
Au matwins wapigie simu wawepo hapa. Uje hapa.
Lakini kumbuka watakuimbia sana ile
Ibenge kote kote.
Sasa mimi ndo nitakuwa kwanza kuimba kabla wao.
Yaani mimi nilitamani niwapate hawa washabiki wa Simba kwa sababu gani?
Mpira sasa hivi bovu.
Kwa sababu
zamani walikuwa wanajiita pila biliani.
Hao mashabiki wa Simba mpira hawajui. Mashabiki wa Simba mpira hawajui.
Kwa hiyo
hawajui.
Lakini nimekuja hapa wanakimbia kweli kweli hawataki.
Na tuliwaandalia
Unabaki unaongea nini?
Cha kwanza. Kwanza sio watu kwenda viwanjani. Sisi tutakwenda viwanjani.
Sisi tunakwenda viwanjani. Tunapenda mpira na tunakwenda viwanjani. Timu zetu zinapokuwa sio taifa, sio Azam hapa karibu karibu. Tunashindwa tu kwenda mikoani kwa sababu uwezo hatuna tu ule uwezo.
Lakini hao wanaenda si
Wanajilipia.
Mmekataa tuonyeshe risiti za malipo.
Ila mashabiki wa Simba nao wamekuja hapa wamekimbia kimbia.
Mmekataa.
Kwanza hawajui kuzungumzia mpira, kazi ya kelele kelele mpira hawajui kuzungumzia, cha kwanza.
Wanang'oa watang'oa na kichwa hivi.
Cha pili viwanjani yeye kwenda tabu. Hata mtu atazungumzia kitu gani hapa? Kamera anaiogopa. Yaani kwanza hivyo na mic tu unaona wanakimbia.
Wanakimbia.
Wanaona kama amekuja bomu hapa. Kumbe hawajui kama hivi tuna michezo.
Na wale tulikuwa na nyimbo yao.
Bwana mimi kaka Zola, ndugu zangu Twins hapa tunamalizia. Mimi nafikiri kwamba tutafutana hiyo kwanza kesho baada ya gemu ya Yanga takuja kwanza hapa.
Naam.
Mara hatujui. Unaweza kuta Yanga kesho ikawa, umeelewa?
Tuwazodoe kidogo na makolo kidogo.
Wewe usimuona Kazola kidogo hata mapigo moyo ni nda mbio.
Yaani mimi nilale nimepiga moyo kweli.
Tuna songi la kuwazodoa matumbo.
Fountain Gate, inawezekana.
Kweli Fountain Gate.
Dodoma Jiji ulijua kama utachezea?
Kweli Fountain Gate, mimi nataka jambo langu sasa hivi kafara.
Ile kafara.
Ile kafara ile.
Ile ni yako ninyi wenyewe.
Ile kafara ya kwetu wenyewe.
Wananunua, aseme ukweli mechi hizo wananunua.
Washaanza.
Azam si hatununuliki, ila tunayo.
Umeona? Washaanza hao, washaanza hao.
Na sisi tungeanza kununua lini?
Kwani si ile Dodoma Jiji kwa Mavunde ilikuwaje?
Nakwambiaje ile kafara hao washaanza tunanunua.
Hao wazee wa kununua bwana, nani
Hao washaanza tunasikia.
Na wachezaji waongee na viongozi Dodoma.
asiyekujua bwana?
Basi tunagoma.
Wamekiuka maagizo.
Sisi unasikia kiongozi?
Mimi nakupa za ndani hizo.
Sisi mwakani tunagoma kucheza ligi hii.
Hii mnataka kwenda kucheza wapi tena?
Hatutaki. Tuende tukacheza ligi yetu. Maana sisi tunanunua.
Wewe ligi yako unaenda nani?
Kila tunanunua, tunaona sikia. Sio hawa watu mashabiki wa Simba mambumbumbu kama walivyokuwa mambumbumbu, basi ndio wote mambumbumbu watupu.
Wewe hujamsikia mwenyekiti wa Simba na nani yule
Tunanunua.
Kesho baada ya game sisi tuko hapa.
Mangungu?
Karibu
Baada ya game kesho.
Oya, tumalize.
karibu sana.
Hao wametukimbia watu wa mpaka wa Bunju.
Hawa makolo paka mabunju.
Wametukimbia, ila tuna songi lao tuliwaekea. Walikuwa misimu mingapi huko wanapila biliani, sasa hivi limekuwaje we? Lile pila biliani, biliani la buza, robo mchanga, robo chenga, nusu pila mlenda. Zile bilioni 20 mbona majanga, Kanji Kayumba wameanza kudanga. Oya we, otimbi na timbi lio hapa. Azam FC Kibingwesa, inshallah.
Bwana, kesho mapema. Kesho mapema sisi tuko hapa unajua.
Karibuni.
Haina noma, haina noma.